Okay, sasa tuko hapa Mlimani City sasa hivi kwenye uzinduzi wa Jua Kali, lakini pia kabla ya kuoneshwa episodi ya kwanza ya tamthilia ya Jua Kali, tulitazama tamthilia ya Pazia pia ambayo humo ndani ameigiza brother wetu hapa Dude. Brother Dude, mambo vipi?
Hey, poa vipi mzee?
Fresh. Napenda kufahamu kwanza kwenye tamthilia ya Pazia, wewe umeigiza kama nani na umuelezee mhusika wako kidogo.
Nimeigiza kama mkuu wa polisi ambaye ndio nasimamia sheria katika eneo lile, kwa maana kwamba matatizo yanayotokea kwa wasanii wote wa Pazia wanakuja kuripoti kwangu kama mkuu wa polisi. Yes.
Unaifeel vipi? Kwa sababu tunamfahamu Dude alicheza kama Dude tapeli, sasa hivi Dude amekaa upande wa sheria. Hiyo unaifeel vipi wewe?
Ya, unajua sisi tunajaribu kubadilika badilika, tunacheza nafasi tofauti tofauti, na ndio hasa maana ya msanii. Watu wengi wamezoea kuniona kwenye mambo ya utapeli na mambo ya ujanja ujanja, lakini mule nimecheza kama kamanda wa polisi mkubwa ambaye naendesha sheria safi kabisa, utaratibu wote wa jeshi la polisi na namna ya kukabiliana na wahalifu. Kwa hiyo mimi ndo kamanda wao na mimi ndo nadili na mambo yote na kesi zote zinaishia kwangu. Yes, wahalifu wale masugu, wauaji na nini, wote wameweza kukamatwa kwa sababu tayari mimi pale nimeonekana ni kamanda mmoja ambaye anafanya kazi kwa utaratibu maalum. Yes.
Okay, sawa. Mimi ni mmoja wa watu ambao wanaheshimu sana maneno yako hasa unayoyazungumzaga kwenye mitandao ya kijamii na hata kwenye interview. Mimi nimeona hapa leo umeposti kitu hapa. Naweza kukuonesha picha ya marehemu Ruge pamoja na marehemu Mzee Mengi. Na hapa chini umeandika hivi, ni nani anayemsimamia Dogo upande wa media? Mimi hata sijui. Ulikuwa unamzungumzia Dogo gani kwanza tukianzia hapo?
Ya, kiukweli nilikuwa namzungumzia Diamond. Wamekuwa wanamwangusha sana wanaomsimamia katika kazi zake, hasa upande wa media. Diamond amewekeza, ameweza kufungua radio na TV na akaajiri watu wanaowalipa mshahara ambao hao watu wanatakiwa wambebe Diamond, kwa maana ya kwamba wathamini kile ambacho amewekeza. Leo hii wale watu wanaosimamia hizi media wamekuwa wanamwangusha, wengi si wataalamu, si wataalamu wa lugha, si wataalamu wa tamaduni zetu, si wataalamu wa mambo mengi sana. Kwa maana anazungumza ili liko wazi. Naona watu wengi wameingia pia kwenye akaunti yangu, wametukana, hawajanielewa maana yangu. Maana kwamba bwana mdogo Nasibu Abdul Diamond amewekeza a lot of money. Kwa hiyo kuwekeza pia kunataka kulipe, arudishe gharama zake, lakini wasimamizi wanamwangusha kwa sababu kuna taratibu nyingi, hasa tunapofanya masuala ya media, tunapokwenda live au tunapotamka au kuongea katika jamii, ni nini, taratibu gani zinahitajika zifuatwe. Kwa hiyo lazima wawepo watu wanaofahamu wa hivyo vitu waweze kumsaidia bwana mdogo Diamond. Leo adhabu anayopewa anapata Diamond, hasara anapata Diamond. Sidhani kama wale waajiliwa wanapata hizo adhabu, lakini wako watu ambao wanakaa nyuma, ambao wanakaa katika kuchanganya picha, wanakaa katika kuhariri, wanatakiwa msaidie. Kwa hiyo nilivyoandika ni nani anayemsaidia huyu bwana mdogo upande wa media, nilikuwa namaanisha kwamba anamwangusha Diamond yule anayemsaidia upande wa media. Nilikuwa na maana hiyo tu kwamba anamwangusha kwa sababu Diamond hawezi akakaa yeye pia tu kule aangalie kinachoendelea, ni hamna, kaweka watu na anawalipa, lakini watu hawamsaidii. Kwa hiyo nilikuwa namaanisha hivyo.
Okay, tunamalizia. Alichokifanya GIGY Money kwenye show ya Dodoma, uliona picha au ulishuhudia hizo video, si ndio?
Yeah.
Wewe unadhani alikuwa kweli na kosa ambalo linaendana labda na adhabu yake?
Kosa lilikuwepo kwa sababu ya live. Lile kosa kama lingefanyika ndani ya kumbi, klabu au eneo lolote ambalo limezibwa, ambao watu wazima juu ya miaka 18 wanaruhusiwa kuingia, ilikuwa liko sawa. Pale kulikuwa kuna watu wanaangalia majumbani, alafu muda ulikuwa bado ni mapema. Huwezi kumwenda mzee wa Kigogo pale Dodoma kamweleza ile nguo ni nguo mzee tu imenakshiwa, hawezi kukuelewa mzee wa Kigogo. Kwa hiyo mzee hawezi kuondoka akaenda kwenye ukumbi, na kama kuna mtu anaweza kufunga safari kwenda kwenye ukumbi akaona kile kitu, hawezi kulaumu, kalipa hela kaingia kwenye ukumbi. Vitu vinapokwenda live vinakuwa ni shida kidogo, kwa sababu kuanza kuwakusanya wale wazee na kuanza kuwaambia jamani, wazee wangu, hii ni nguo ni nini, unapoteza muda tu.